Ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa hizi video zetu, kitu nitakuomba tu ujiabonner, usubscribe, ucomment, ushare video, itasaidia mtu. Comment nijua wapi unanifuatilia. Vraiment ni huruma sana. Vita inaendelea kupamba moto Sud Kivu, maaxe manake njia zote za kutoka Bukavu kwenda kuma intérieur, vita inaendelea. Sasa hivi tumeona bazalendo wamekaribia Bukavu, biko ku 17 km na Bukavu, karibu ya Mudaka, fasi kwa banaita Chimbulu. Hakuna activité yoyote yenye nafanyika Mudaka sababu ya milio ya masasi imekuwa mingi. Bazalendo wamerevendiquer victoire sababu banasema kama M23 njo lenda kubaattaquer ku maeneo yabo. Tumeona pia kuko video yenye kuna circuler na baonesha gisi bameingia ku cathédrale, sijui kama ni cathédrale kama ni paroisse ya Kabare, lakini vita bado inaendelea sababu banasema kama M23 bado kuna tenter kubadéloger ku maeneo yenye bamekamata, lakini nabo banasema habiwezekane, banakuya vers Bukavu. Sasa hivi bako Mudaka, bako mu 17 km na Bukavu. Jina ile village ni Chibumbiro Kajeje, ile ma village yote mbili bazalendo wameingia, banasema bientôt bataingia Bukavu, M23 ijitayarisha. Manake vita iko maeneo yote, hata ukienda ku territoire voisine Kalehe, toujours vita iko bazalendo na M23, manake maeneo yote, njia zote bako napigana. Lakini pia ku hospitali ya Nyantende inasemekana kama basolda, sijue kama ni basolda gani bameingia na bamefanya pillage ya kila kenye balikuta pale, pesa na vifaa vya kazi balichukua biote, manake hospitali inabakia vide. Na aba batu baliagresser na bagonjwa, balikuwa napika na bagonjwa, manake kuko image yenyewe iko natembea, ni image yenyewe hauwezi tumia mutu, ni image moya ya kinyama ya kinyama ya kinyama yenyewe. Sijui kama mwanadamu anaweza kutendea mwanadamu mwenzake vile. Wakati baliingia ndani ya hospitali ole baibe binye balikuya iba, lakini sasa balianza piga na bagonjwa, kuanza piga na banganga bote, manake kuchanga fasi moya na kubataba sehemu mbaya sana. Najua kama hospitali ya Nyantende iko tu pale pale mu territoire ya Kabare. Najua kama tuko nalalamika juu ya amani ina injo kuna tufanya tulalamike sana, tusha kwa sababu enda bazimu kuwa naongea ongea ovyo, sababu ba population njo benye biko napata shida tu, na aba ba benye biko naleta vita banakosa kuangalia kama nini yenye ko naendelea, bo biko na batuma tu batu yabo baende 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 baende, huku population inakuwa victime na hakuna mwenye ko najali ngambo yote mbili. Na njo maana population ya Kongo inachunga kwa hamu sana hii signature yenye itakuwa signée huku Qatar Doha, malgré batu yabo bakingali naendelea kwenda napigana partout, lakini hii signature peut-être itaweza kusaidia bakongomani bapate amani. Malgré bourgmestre wa commune de Goma iko nasema kama kuko batu biko nawaza kama CM23 tutatoka hapa, vraiment muko na lota njo muko na lota, si hatutatoka hapa, tuko hapa na sinjo betuko naenda mpaka Kinshasa kwenda kumfukuza Tshisekedi. Nawaza mutatusindikiza na macho yenu itaona kama muko nawaza tuko natoka Goma, maana yake munajidanganya bure, mchunge mutaona. Thomas Lubanga mwenyewe tulisikia hapa wanacheza théâtre kusema sema wanamuarrêter iko ku résidence permanente nini na nini, kumbe ilikuwa ni bongo. Thomas Lubanga anafanya conférence de presse Kampala, anasaluer M23 na anasema vraiment anafurahi sana sababu bientôt M23 iko naenda kumurusha Tshisekedi ku pouvoir na kuingiza M23, tuseme kumutosha Tshisekedi ku pouvoir nabo kuingia. Sasa sijue kwa nini kuwa natangaza habari za bongo, asema bana muarrêter mutu wakati iko libre, na mwenye aliletaka hii habari inasemekana kama ni mtu mwanaitwa Like Malembe, inawezekana ni naye ni kiongozi tu wa ile manini yabo sijue kama ni magroupe yabo, njo mwenye alitangazaka hii habari. Unajua FARDC imekuwa na attaquer na aba batu ya Thomas Lubanga Inga barrière na mafasi zingine za mingi. Tulikuwa tuko najiuliza kama bali muarrêter chef wabo aye aba batu banaendelesha vita, sababu habangeweza kuendelesha vita wakati habana ile soutien ya chakula, bunduki, masasi na vingine vya mingi tu, bingekuwa nguvu. Tulibisema ku video yenye napita, tulikuwa tuko najiuliza, lakini sasa mwanaume anajitokeza ku conférence de presse, Anaongea mingi sana, donc iko yake kule Uganda libre, donc ni mwanaume mwenye iko libre, hakuna kitu yenyewe ilimkuta kusema bali mfunga sagisi. Huyu bwana alitangazaka ya habari ya bongo na kualete bakongole kusema anafungiwa. Mwanaume iko libre, c'est pourquoi batu yake banaendelesha maattaques kwa attaquer FARDC Bunia na Ituri, maeneo mbalimbali. Donc ina confirme double jeu ya Uganda. Bajirani yetu abapende Kongo ipate amani. FARDC natahadharisha sana M23 sababu banasema kama M23 inaendelesha maattaques ku maeneo yabo, banashindwa kurespecter mazungumzo yenyewe inaendelea kule Doha, Qatar, wakati yabo FARDC bako na respecter na banachunga résultat wala signature yenye itakuwa signé Qatar. FARDC banasema biko nafatilia mouvement yote yenye M23 iko nafanya kwa kurenforcer basoda muma position zote za Nord Kivu na Sud Kivu. Huku batu ya société civile banasema kama M23 ilisikia kama Bunyakiri bazalendo bako na kuya ba mingi sana, njo bakaona nabo barenforcer donc kule côté ya parc ya Kahuzi-Biega batengeneze ceinture pale yenyewe itafanya bazalendo basipite, donc basivuke. Sasa batu ya société civile bana alerte, banasema kama barebelles bengine bamingi bako tu matenue civile na bako naenda na salimina salimiana mumungini, donc sorte ya renseignement juu bajue bazalendo bako wapi. Société civile inasema bako natumikisha batu be banajua lugha ya ile maeneo, banaenda banikala na batu banaanza kubachimba donc, na wakati batu batabambia bitu biko hivi na hivi na hivi, basi nabo banatransmettre habari, unasikia minute kidogo banakuya na kuanza kutosha batu mumanyumba. Manake njo politique yenye biko natumikisha ile ya kutosha batu mumanyumba, kusema nyie mnajuana na bazalendo, juu wakati balikuya kwa mfano baningia munyumba moya banaanza uza kama ni pombe banakunywa, ni basi vile tu banaongea bote lugha moya. Wakati ataanza kuuliza uliza, banamwambia basi yeye anatuma message, banakuya banaanza kuattaquer basi vile pale kubatosha mumanyumba juu ya ile habari yenye yeye alikuya uliza. Donc venye batamwambia byote anatuma kule kubashefu yabo, kisha bale sasa banachunga mkagiza, njo banakuya sasa kuanza kulunguza manyumba, kutosha batu mumanyumba, kuua bakuua. Donc njo kisibitu biko. Donc ile système njo système yenye bo biko natafuta, sijua kama bazalendo na biko natafuta FDLR, soi-disant FDLR yenye banasema bako natafuta Sud Kivu. Huku bazalendo nao banasema biko au courant ya kila kitu na benye biko nafanya ile opération bana bajua, lakini bo habataua population, banaendelea kupigana na adui. Na kukumbusha tena kama Thomas Lubanga anafanya conférence de presse Uganda. Thomas Lubanga analapa, anasema kama bo biko déterminés kumutosha Tshisekedi ku pouvoir. Maana yake ile rébellion yake nye anaanzisha kule Ituri, objectif yayo ni kumutosha Tshisekedi ku pouvoir, anasaliwe M23 na bientôt bataungana. Saa gisi tulisikia bourgmestre wa Goma alisema kama kuko batu benye biko na rêver asema kama leo na kesho M23 itatoka, bale banalota banajidanganya, peut-être abo njo benye batatoka, lakini bo habatatoka, bako pale Goma. Thomas Lubanga naye anapita mwa ile njia kama objectif yabo haiko kutoka, nabo habatatoka, bo batamutosha njo Tshisekedi, bipande bishuke, Tshisekedi lazima atatoka. Ni kwako we ndugu yangu mwenyewe uko nanisikia, mkongomani mwenzangu, kama kweli unapenda hii nchi yako, change mentalité yako, sababu Biblia inasema adui wa mtu ni wa nyumbani kwake, na adui mkubwa mwenye ko natuua ni adui wa nyumbani kwetu. Tamaa ya batu ba nyumbani kwetu njo biko naenda kuleta ba étrangers, malgré tuko nalalamikia bale ba étrangers, kubalalamikia, kubalalamikia, adui mkubwa ni wa nyumbani kwetu njo mwenyewe, juu ya tamaa na roho yake mbaya nyeko nayo, roho ya shetani nyeko nayo, njo biko naenda banaenda tuletea ba étrangers, banatufanya mubaya hapa ndani ya Kongo. Sasa we mkongomani wowote kufasi yote kwenye uko nanifata, unapasha kukatala hii. Mkongomani unapasha jua namuna ya kujipigania. Kuko kaka yangu moya ananitumia message anasema nilisema kama mkataa kwabo ni mtumwa. Ndiyo. Sasa akaniuliza kama sasa kama mkataa kwabo ni mtumwa, nchi yetu iko aye, viongozi banaongoza nchi aye. Ni kweli. Sasa wewe unafikiria kama weye haupigane juu ya kufanya donc ya kuchanger, unafikiria nani mwenyewe atachanger tabia ya bale viongozi?
Bale viongozi ukonaona leo na kesho banafia intérêt yabo, bamwa banaenda kukamata bunduki, banaita ba étranger, banaanza uana juu ya intérêt yabo batu kidogo. Sasa sie basi vile vita yetu sie sio kwenda kuleta ba étranger tuanze kuua bandugu yetu. Vita yetu ni hapa hapa tu ndani ya mwingine, tunapasha kufanya vita sasa tuko naona manchi zingine population inalamuka mpaka kama ni kiongozi mwenye iko anatoka na changement inakuwa, sababu batu benye biko naongoza nchi bakishaona population inakuwa makari, inakuwa danger, mwenye atakuya na adabu na atakuwa kwa améliorer bitu benye biliharibika. Njo jibu mimi napatia ule kaka yangu, juu sijue kitu kingine nyewe nitaweza kusema. Juu nchi yako kuharibika haiko njo kukikimbia. Juu ukiikimbia benye banaiharibisha kimakusudi, juu wewe ukimbie bo bairécupérer. Hii nchi ya Kongo ni sawa na mwanamke mzuri mrembo mwenye kila mwanaume anapenda alale naye. Sasa ni kwako weye bwana mwenye uko naye ujue namuna ya kumchunga na kumuprotéger asianguke mumikono ya bale banyanganyi, bale bandumba. Juu akianguka mumikono ya bale banyanganyi, bale batu babaya, batamukunyusha pombe, kichwa itachanganikiwa, atakuwa sasa malaya wa kila mtu. Haiko kila mwanamke mzuri njo anakuwaka malaya. Kuko banamuke bazuri wenye banajua kujichunga na kujirespecter. Sasa hii Kongo hii ni sawa na ule mwanamke mzuri mwenye anajua kujichunga, lakini sasa benye biko na muongoza njo babaya. Kwa hiyo sie population sie peke njo tunaweza kufanya nguvu kuchanger hii système, sio kwa kubeba bunduki kwenda kuua bandugu yetu, kwenda kumassacrer batu sawa gisi batu bamekuwa massacrés mu nchi yetu kila siku, batu bamekuwa nakimbia nchi. Ni sie peke njo tunapasha jua namuna ya kujisimamia. Juu batu habawezi kukimbia, batu bote bawezi kukimbia ndani ya nchi. Bamwa banabakiaka tu. Na benye banabakia na bale benye banaenda nje banaelewana sasa. Benye biko na ile mwae banasaidia aba benye banabakia, e bwana, mawazo njo tufanye hivi na hivi. Njo gisi binakuwa kasu sababu batu bote habakuwake ndani ya nchi. Kuko tu bale benye banaendaka ndani ya nje ya nchi plutôt. Sasa kwa huyu mtu mwenye ajue ya anakuambia kama benye banaenda nje ya nchi njo bajinga na abe banabakia ndani ya nchi njo batu benye biko sawa. Ni kukosa akili, sababu mzee Kabila mwenye alikuyaka kugomboa hii nchi alijikazaka malgré alisinyaka maaccords za giza giza za kupana nchi, lakini alionesha kama ye ni mwanaume, bile bitu benye bo bale batu balilombaka hawezi kubifanya. Alikuwa mtu mwenye alikuwa nje toujours, benye banakuwaka nje banakuwa na musaada tu wenye banaletaka yenye inakuyaka kusaidia nchi kuendelea mbele. Nawaza kupitia hii vita inatupatia leçon ya mingi sana na inatufungula mawazo na kichwa sie bakongole tujue nini tutafanya na wapi kwenye tuko naendea. Ndio maana nilisema kama kitu kia kwanza tunapasha kupendana. Kupendana sio kusema kama kupendana ni ile kupendana ya marque ya kuoana tu, hapana. Tupendane kwanza, tukue tunaongea lugha moya sababu ya nchi. Tumeona mainchi hata za Kiarabu, hata kama batu biko mu opposition, wakati nchi inavamiwa bote banaungana kwanza, banapigania nchi. Nawaza tumeona Iran, munaona hapa Israeli ilijifanya kuibombarder, baliwaza bale nabo ni bateke, bale bamesimama bameonesha kama nabo ni banaume bote, na benye biko mu opposition na benye biko ku pouvoir, bote balisimama kutetea nchi yabo kwanza. Après vita njo zile matofauti zabo banazirudisha. Sasa na sie bakongomani tukijua namuna ya kupendana, tukijua namuna ya kupenda hii nchi yetu, tutajua pia namuna ya kuidéfendre. Donc haitakuwa tu lisasi pa tunasambalana sie bote, kila mtu anaenda mkwe yake. Donc pale itaonekana. Nawaza munaona critique yenye aba batu biko na tucritiquer. Nilishaka tumikisha même ma voice za mingi hapa za bale batu biko natutukana, nyie tulishabasoma, muko zaifu, nyie muko banyama tosamu banyama bengine, tulishatukaniwa ajabu. Oh, muko bichuchu, oh, muko bichwa bunga, oh, tulishatukaniwa ajabu. Sasa hii inapasha kutupatia leçon. Imagine mugeni mwenye alikuya anaingia ndani ya nchi yako anaanza kukutukana kama we hauna akili, we uko dhaifu, tutabanyang'anya hii nchi, tutabatawara sababu nyi hamwezi kuongoza hii nchi. Sasa sisi tunajua kuongoza hii nchi, tutabatawara, tutabatawara. Balishasema mambo yote tulishaka sikia. Sasa hii kitu, hii domo na hii mauaji na hii magumu yetu tunapata inapasha kutupatia leçon sie bakongole kukuwa déterminés. Sasa gisi mumeona bazalendo.
M23 wakati kuna ende kuna waza kama itakuwa facile kwenda tu na kukimbiza bazalendo, lakini bitu binashindikana. Angalia balikuwa banaenda ba attaquer maeneo yabo mafasi mbalimbali, lakini bazalendo banakuya tena nabo yulu yulu ti saa hii bako mudaka, banasema banataka kuingia Bukavu. Hata kama habata ingia, M23 ko naiwa kama bale bazalendo ni banaume. C'est pourquoi munaona M23 haipendake kusikia habari ya muzalendo malgré critique, haipendake kusikia habari ya muzalendo. Sasa kuona nguvu yenye détermination yenye bazalendo bako nayo, banaanza kuba qualifier, oh FDLR, oh FDLR, oh nini na nini. Hakuna ba FDLR pale. Batoto ya nchi banaona kama bwana, EBC tunachoka na ni bora tukufe juu ya kutetea nchi yetu na maeneo yetu. M23 bako pale malgré biko na nguvu, biko na bametre benye biko na batumia mamwaye, nabo balisha santire kama tuko napigana na banaume, sababu balikuwa nawaza kama bazalendo juu ni basivile bataenda tu batajipitia kiho gisi banataka, lakini binashindikana. Vile njo si bakongomani tunapasha jua namna ya kutetea nchi yetu. Joseph Mukungubila anajitokeza tena na mengi kiisha miaka 10 ya bukimbizi. Nawaza mnajua kama Joseph Mukungubila ni pastere Mukungubila. Mnakumbuka kama wakati Joseph Kabila alikuwa kupuvare, huyu bwana alitengenezaka arme yake akapigana naye, bakakamataka meme aeroport ya Luano parti moa hivi, kisha bakakuyaka kubakimbiza. Huyu bwana akakimbiaka Afrique du Sud. Leo anarudia tena na mapya, maana yake anakuya kwa kasi kubwa na kuongea mambo mingi sana, marevelasio ya mingi sana kuhusu ancien president wa Congo Kabila. Huyu bwana Joseph Mukungubila ni pasteur sagisi nimebambia. Enda tu YouTube andika Joseph Mukungubila, utamuona na mambo yake yote nyamesema utaisikia pale. Donc ni grave. Ministere ya sporo ya Congo, ministere ya sporo et loisir na ministere ya tourisme banatia pesa mingi sana yenye banainvestire kuma klebe ya Europe wala Bulaya, sababu ya sijui kama Visit Congo na vingine vya mingi mingi tu, donc bonje banajua. Sasa kesho yangu ni hii, eske hii mamilioni ni kweli hizi mamilioni zilienda kwa ile maklebe wala hii mamilioni nataka kuibiwa? Eske hii projet itatumika wala hapana? Angalia pesa zenye banatia kufatana na information yenye iko 43 millions de dollars inaenda ku Barca, Barcelone. 14 millions de dollars inaenda ku Monaco. 4.8 millions inaenda ku AC Milan. Sasa angalia zile mafranga zote zenye banatia. Eske kwa huu wakati ulikuwa wakati wa kutia hizi mafranga mu bya tourisme? Njo question yangu. Najua bakukritikia banakritikiaka tu, lakini tukue kwa najiuliza sababu hivi njo tunaonaka tu ni maprojet inapangiwa, apres kupangiwa mwisho wake utaka kusikia oh pesa oh bali detourner zamani. Ali mwenye alikula zile pesa alishakimbia, alishaenda kama ni Belgique, kama ni France, kama ni Allemagne, kama ni wapi. Njo binye tunajua hapa. Angalia hii pesa yapata hivi. Mulishakaona nchi ya wapi yenye iko muvita ende kuinvestire pesa juu ya kuya kuvisite nchi? Bale banani ba touriste benye banataka ya kuvisite nchi, bale ba touriste ni bipofu, maana yake banasikia kabisa masasi iko nalia, ole mukamate franga muipatie bazalendo, mbauzie chakula, mubalipe hata nusu ya pesa. C'est vrai tumeona mumeanza kulipa arme batu wana, donc vitu vinaanza kubadilika kidogo kidogo. Mambo ikingali ya mingi sana. Angalia nchi yenyewe, nchi yenyewe hakuna kura, nchi yenyewe hakuna mai, nchi yenyewe hakuna barabara, nchi yenyewe inakosa byote, lakini inaenda kuinvestire mamilioni na mamilioni kuma klebe ya Bulaya juu ikuye kuvisite Congo, visit Congo. Ile Barca juu ivale tu kumayo yabo baandike visit Congo, ifo kubapatia hii franga yote 43 millions de dollars, kama ni ya mwaka moya, kama ni ya miaka mbili, kama ni ya miaka ngapi sijue, sababu information yenye iko njo ile na video tuko nazo deja. Eske huyu wakati ulikuwa wakati wa kutia franga yapata hivi Kwa hivi vya manini vya matourisme, vraiment aone kama hii magonjwa inaendelea. C'est comme si nchi yetu haina politique prioritaire. Juu kama bangekuwa na politique moya prioritaire, bangekamata bana angalia bile bitu kwenye benye bikingali vya maana, njo byenyewe banabitia mbele, banabitia mu priorité. Comme ça hivi vitu wenye biko très nécessaire bifanyike kwanza, hivi vingine vitafata nyuma. Hata ile mainchi yenyewe tumeona bako naenda kupana mafaranga ku maklebe ya Bulaya juu ya kufanya sijue kama publicité ya masite touristique, batu wake kuvisiter inchi. Haiko mubaya, sababu kuvisiter inchi bale batouriste pia banadepenseaka pesa inaingia mukese ya leta, ni sawa, lakini awa batu benye bana depenseaka pesa kufanya publicité ya inchi, inakuwaka kwanza inchi yabo iko na amani, inchi iko na amani. Kama bataka kuvisiter, hawataka kuvisiter Kinshasa yo peke. Kongo ni ya kabambi, banapasha kuya kuvisiter. Munatengeneza masite touristique, maprovince yote iko na mabitu benye binaweza kuvutia bazungu babione. Kwa mfano, angalia gisi muna sundola nini nani territoire ya Kasongo. Pale ku territoire ya Kasongo kuko site touristique ya nguvu sana, fasi kwenyewe Baarabu balifikaka kwa mara ya kwanza. Baarabu bakafanya vita na Babelge, sababu Babelge balikuyaka nyuma na Baarabu balisha ingia pale wakati biko na kamata ba esclave. Hii mahistoria ya Bangongolutete na ba ile hakuna mwenye anasahabu ile habari. Lakini ile site touristique ile pale kuko mamonuments zenye Baarabu baliachaka fasi balikuwa biko nafunga ba esclave, kuko makaburi ya bazunguzungu, kuko manjia, kuko bitu bya mingi sana byenyewe kama bikifanyiwa publicité, inchi ikitengenezewa barabara ikikuwa, mzungu wote senya ataona vile vitu kuimaje, atasema hapana, lazima twende tuone kitu yenyewe Baarabu balifanyaka kwa ile province. Nord Kivu pia iko na maparki ya Virunga na mabitu ya mingi. Sud Kivu iko na maparki ya Kahuzi Biega na mambo ingine ya mingi, lakini vita ikingali huku batu bangali nakufa, déjà munaanza kuinvestir mafranga kuitia kuma Visit Congo, Visit Congo. Sasa hii Visit Congo itakuwa tu kuvisiter eneo moja ya Kinshasa kama na kule ba Congo njo mwisho. Manake bakitoka Kinshasa banaenda kurêver kanisa ya Simon Kimbangu, binaishia kule. Sababu Kongo inapasha kuwa kwanza yote. Munapasha kutia franga ya publicité ya uzisha image ya Kongo ni wakati inchi kwanza iko na amani. Mulipasha kuchunga kwanza hivi vyenye muko nafanya vya amani biishe, njo sasa mutie mafranga mujenge masite touristique pale Kasongo. Pale ile ko site moya yenye iko na histoire moya ya mrefu sana, munapaacha, munashinda kupajenga jenga, kupatengeneza, kupaaméliorer, batu bakuwa naenda kuvisiter, muko tu muvitu vingine vingine tu. Hapa tena wakati ya Kabila tuliona vile vile tuko na maparcs hapa ya mingi sana Mkongo. Parcs ziko pia kule Manyema, Sud Kivu, Nord Kivu. Balishindwa kufanya publicité ya maparcs yenye iko yanajenga Kingakati, comme ça batu bakuwa natoka Bulaya bakuwa naenda kuvisiter nyama Kingakati, inakuwa donc comme nini patrimoine privé yake. Ile pesa ilikuwa ni pesa yenyewe alikuwa njo nalipa taxe kiloko, selon information nalipa taxe kidogo kuleta, mais ile mafaranga ingine yote inaingia mumufuko wake. Ulishakaona hivi hivi wapi? Avant ufanye byako bya privé, we kiongozi mzima unapasha kwanja kuprioriser byenye biko public, comme ça hivi njo byenye population iko na bénéficier kupitia hivi vitu. Amwaze kuanza kufanya bya privé wakati bya public habiyakuwa ako. Najua hii franga ni franga yenye natia mashaka sana kufatana na vitu vyenye tuko nakuwa naona. Unaonaka projet inaanza na haitaisha. Utasikia hapa kesho hatutaona hata Visit Congo yenyewe ku mamayo ya Barca. Mwisho utasikia banaivala 2 3 mois binaisha kule. Sasa unaangalia hii 3 mois njo ilikula 43 millions de dollars. Utasikia oh, pesa bali détourner oh, dépense balifanyaka mingi, oh, balikuwa nalipa 1 million kwa avion kwa kwenda kufanya zile ma contrat kule Bulaya. Donc politique moya ya kuoza bitu habibadilike, mambo iko ile ile tu. Wakati hii ya vita mulipasha ku kamata vitu vyenye biko vya maana njo munabitia mbele, lakini hali ni ile ile tu banduku. Hii Kongo itatengemala.
Hii Kongo vraiment itatengemala kweli? Angala pesa yapata hapa kwa hii nchi yenye batu biko nateseka na shida, Nord Kivu na Sud Kivu, maprovince za Est, batu biko na magumu ajabu, hakuna mabarabara. Pesa hii mingi nyenge jenga mabarabara, lakini angala gisi inaenda kwa mba Visit Congo. Kwa huu wakati haikukuwa wakati ya kufanya bile. Kwa hii wakati iko tu wakati ya kutafuta amani, amani irudie, mutengeneze mafasi yenyewe bale batu banaweza kwanza kuya kuvisite, njo muanze publicité. Nimetoka mkusema hapa pale Kasongo, bakasongole njo bakwanza wenye balikuwa civilisé, sababu balipigana bakasongole balifanya vita na babelge. Avant babelge bakolonize ile fasi ilikuwa ni ajabu. Kongo ilikuwa coloniser fasi ingine yote, lakini balishindwa kukolonize Kasongo. Balifanyaka vita ti wakati bali corrompre njo balikuya kuingia sasa Kasongo bakapakolonize. Masite touristique ko mingi ndani ya Kongo. Ukienda Katanga kuko vitu vya nguvu sana wenye bazungu banaweza kaya kuvisite, lakini tunabakia tu mkuwaka na kula pesa bure, pesa ya bananchi kuna kufa bure, na hakuna kitu kenye tuko naona, kitu yoyote ya maana hakuna.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati